Wito umetolewa kwa watu wenye ulemavu kujikita katika uzalishaji na uongezaji thamani wa bidhaa za ngozi hapa nchini kama moja ya ajira ya kudumu itakayotokana na bidhaa hizo watakazokuwa wamezalisha, sambamba na kupanua wigo wa soko la utalii. Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Mazao ya Uvuvi hapa nchini, Mheshimiwa Elisante Ole Gabriel, kufuatia ziara yake ya siku moja mkoani Kilimanjaro yenye lengo la kubaini hali halisi ya soko la bidhaa za ngozi na tija kwa maendeleo ya viwanda.
Kutembelea hichi kiwanda cha Bwana Shah, yeye anashughulika na ngozi na yeye anamalizia zaidi bidhaa zile za ngozi. Kwa hiyo ni jambo ambalo limefurahisha sana. Yapo mambo mengi, lakini pamoja na mambo mengine, yeye amejikita pia kuajiri watu wenye ulemavu, kitu ambacho kwa kweli kimevutia mno. Ameanza nao siku nyingi kuanzia miaka 76 huko, na yeye mwenyewe ameingia kwenye shughuli kuanzia mwaka 55. Sasa kingine ni ubunifu wake wa hali ya juu ambao kumbe wengine wanachonga sanamu kama hizi kutumia mpingo mti. Kwa hiyo pengine ile sio rafiki sana mazingira. Yeye Mzee Shah akaona ni vyema atumie ngozi kutengeneza vinyago kama hivi. Kwa hiyo kinyago kama hiki pamoja na hiki, hata hii ya twiga, vyote hivi ametengeneza kwa kutumia ngozi. Ni nyepesi lakini bado inavutia na pia inadumu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ni ubunifu ambao tunaamini utasaidia pia kutengeneza mazingira mazuri zaidi. Endelee kutoa wito pia kwa wale wengine ambao kwenye bidhaa za ngozi kwamba tusiishie tu kutengeneza mikoba, mikanda na vitu vingine. Bado kuna sanaa pia katika ngozi. Na unapounganisha sanaa na ngozi na biashara, mambo yanakwenda vizuri. Hapa kuna kifaa likitengeneza ambacho chenyewe kimetengenezwa kwa nazi lakini kikafunikwa kwa ngozi. Kwa hiyo unaona kwamba tunazidi kwenda mbali zaidi, na kinauzwa shilingi ngapi bwana Shah? 15,000 hiki. Unaona? Chini ni nazi, hapa imefunikwa na ngozi ya mbuzi nafikiri. Tayari mtu amekwenda kwenye biashara. Sasa mtu yoyote anaweza akatengeneza hiki. Awe mlemavu, awe sio mlemavu, awe amesoma, hajasoma. Kwa hiyo mimi nafikiri ni hatua nzuri zaidi. Bado nasisitiza kwa Watanzania, fursa ni nyingi. Hata wale ambao kwa bahati mbaya wana mahitaji maalum wasibweteke. Tasnia ya ngozi au bidhaa za mifugo bado ni fursa kwa wao kujiajiri na kuajiri wengine, na mifano mizuri ni hao ndugu zetu ambao tumeongea nao leo hapa. Mimi nawashukuru sana Mzee Shah.
Yaani nimefurahi nimekuja kutembelea na kuangalia maendeleo yetu. Tuna nafasi kubwa sana, mtandao vitu nyingi zaidi. Wakati mmoja ilikuwa tunafanya kazi 300 tulikuwa tunafanya kazi hapa. Leo wamebaki kama 20. Kuna shida mbalimbali. Na sasa hivi serikali imetengeneza vitu vingi mzuri sasa. Lakini hata sasa hivi bado na pungufu ya capital. Maana ngozi, kununua ngozi na kutengeneza kuzalisha mali mbalimbali ni ngumu sana. Na kukopa hela kwa benki ni gharama sana. Na mzee yangu, baba yangu kumwambia usiendeshe biashara na pesa ya benki. Endelea na ile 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 tunayo.
Tunayo.
Alafu la sasa hivi mara nyingine watu TRA unafanya kazi nzuri sana, lakini mara nyingine I say umecheck miaka 5 tayari kushalipa kila kitu, una recheck, alafu mnakuja leta deni nyingine.
Sawa.
Juzi juzi tumelipa 15 million. Sasa ile inaharibu maendeleo yetu ya kazi.
Okay.
Kwa hivyo angalieni vizuri. Mara nyingine sisi tunagopa kuzungumza. Maana iko vitu mingi. Mimi sasa miaka 82, watoto yangu iko hapa unaendelea na pia nafikiri hao pia tafuata ile tumefanya sisi.
Kwa upande wake, Katibu Tawala Mkoa wa Kilimanjaro Bwana Bwai Biseko amesema imefikia mahala maafisa wa serikali waliopewa dhamana ya kuwatumikia wananchi kujikita katika kutoa elimu stahiki itakayochangia ubunifu mkubwa na mapinduzi katika bidhaa hizo za ngozi.
Sisi tunashukuru, tunaendelea kushirikiana na wawekezaji wa ndani kama Mzee Shah kupitia mikutano tunaofanya nao, kusikiliza matatizo yao na kujaribu kuangalia namna gani tunasaidia changamoto zao Ili kuhakikisha kwamba uwekezaji uliopo hapa ambao unawasaidia pia walemavu walioajiriwa katika shughuli za uzalishaji kwenye viwanda hivi haufi na unaendelea kukua na kuwa sehemu ya mchango wa ukuaji wa jamii ya mkoa wetu. Tunatambua umuhimu wa kuhakikisha kwamba mitaji inayowekezwa ndani ya mkoa wetu haifi na inaendelea kustawi. Kwa hiyo tunalichukua hilo jukumu na tutaendelea kushirikiana na wawekezaji hao kuhakikisha kwamba mitaji yao inakuwa na kuhakikisha kwamba ajira zilizokwisha patikana ndani ya mkoa wetu hazipungui bali zinaongezeka. Na kwa kweli nitoe wito kwa mamlaka za serikali za mitaa, lakini maafisa wote ndani ya mamlaka hizi kutambua wajibu na umuhimu wa kuitekeleza sheria ambayo tayari Bunge limekwisha itunga na Mheshimiwa Rais amekwisha iridhia ianze kufanya kazi, kuona umuhimu wa kutenga hizi fedha kwa 100% wala sio kidogo, kwa 100%, lakini pia kuhamasisha makundi yote ya vijana, walemavu na wanawake ili waweze kujitokeza na kutumia fursa hiyo ya mikopo inayopatikana katika mamlaka za serikali za mitaa, waweze kuingia katika sekta ambazo ni tunasema zinaweza kuzalisha na wao kuweza kupata kipato. Lakini nitoe wito kwa maafisa biashara, maafisa maendeleo ya jamii kuwa ni sehemu ya mchakato wa shughuli zote ambazo zinafanyika na hawa wazalishaji kwenye makundi mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanapokuwa wamejitokeza na kupewa mikopo hii, mikopo hii isiende kufa, bali ikatoe tija kwa maana ya kuzalisha bidhaa ambazo zinaweza kuingia kwenye masoko. Na fursa tunayo, tumeona hapa Mzee Shah yeye anazalisha bidhaa ambazo wala hazina ugumu katika uzalishaji wake, na walemavu tumeona mfano hapa ndio wanaozalisha bidhaa hizi, wala sio Mzee Shah mwenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaweza kuongeza wigo wa uzalishaji huu kwa kuwatumia hawa watu na kutumia mitaji hiyo ambayo serikali imekwisha kuiweka katika mfumo wa mikopo kwa makundi hayo, na mikopo hii haina riba. Kwa hiyo ni fursa ambayo kwa kweli inaweza kujenga ustawi wa jamii yetu ndani ya mkoa. Kwa hiyo tuitumie vizuri na kuhakikisha kwamba jamii yetu inanyanyuka kwa kupata kipato na hatimaye kujenga uchumi wa taifa letu.
Roman Zecharo, Mzava TV.